Sababu kubwa ya kuwa na machinjio hii kwanza ni kuhakikisha wananchi wanapata nyama ambayo iko salama, imekaguliwa vizuri, imechinjwa vizuri, haina maradhi na imekatwa vizuri, kwa sababu unajua hata hii nyama inayokatwa kwa mashoka kwenye magogo vile vile yanahatarisha usalama wa walaji. Lakini la pili ilikuwa ni kuhakikisha tunawezesha manispaa ipate uwezo wa kuuza nyama nzuri katika masoko ya ndani na masoko ya nje. Na kwa kufanya hivyo wananchi wetu ambao ni wafugaji watapata masoko nje ya nchi na nchi itapata fedha za kigeni. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa ujumla, mna kazi kubwa ya kufanya. Mashine zimewekwa hapa, zimefungwa. Mkandarasi wa mashine yuko wapi? Inachukua muda gani unapochinja ng'ombe mpaka kumaliza hatua ya mwisho? Muda gani inatakiwa?
Lazima not more than 10 minutes, sio zaidi ya dakika 10.
Sio zaidi ng'ombe anaingia mpaka anatoka.
Dakika 10. Yes.
Ninataka nije hapa udemonstrate hivyo, nione ng'ombe ameingia pale mpaka ametoka, sio zaidi ya dakika 10.
Sawa mheshimiwa.
Msije kunyonyesha mashine zinawaka, mimi hainisaidii. Nataka nikifika hapa nionyeshe mbuzi anawekwa, anaingia kwenye mashine na anatoka ndani ya muda. Aidha uzidi, unaweza ukazidi kidogo, lakini usije kuniweka hapa masaa yote. Leo nimeangalia zile hatua, ng'ombe anafika hatua ya kwanza, anaenda hatua ya pili, anaenda hatua tatu. Sasa nakuja hapa nione muda ambao tumekubaliana, na lazima nihakikishe mashine zinafanya kazi vizuri, nihakikishe wafanyakazi wamepata mafunzo ya kutosha. Sitaki kitu cha kuambiwa, nataka nione kwa macho yangu. Ukweli ni kwamba sikufurahishwa na sikutegemea kukuta hali hii. Mkurugenzi mwenye mradi, mkurugenzi uwe mkali, uwe mkali. Mradi huu ni mradi muhimu na ni mzuri. Consultant asimamie vizuri. Tathmini yangu haraka, consultant wewe ni changamoto kubwa. Kwanza unachelewesha certificates kuzipitia. Leo tumefika hapa ndio tunaanza kuzungumzia mambo ya teknolojia nyingine, huna maamuzi. Wewe ni tatizo. Sio kazi ya mkuu wa mkoa na viongozi wengine kuja hapa wakati wewe uko site. Kwa nini umeniruhusu nije hapa nikute hali hii? Why? Kwa nini nije? Nilikuja kuangalia vyuma, nilikuja kuangalia mashine zinazofanya kazi. Tufanye kazi. Mara ya mwisho, sirudii haya yanayozungumza. Lini una test? Nataka nione dakika 10. Lini nije? Wewe mwenye mitambo, lini anachukua 10 minutes?
Kesho kutwa. The day after tomorrow.
Leo juma ngapi? Jumanne. Utakuwa umesha train watu.
Train watu mheshimiwa, nataka muda.
Utawezaje kufanya hivyo kama huja train watu?
Yes. Train watu lazima halmashauri tunaleta watu alafu sisi nafundisha.
Kwa hiyo kesho kutwa nikija nitakuta nini kiko tayari?
Niambie sisi mashine tayari, mashine asilimia 99 ni tayari. Nabaki issue ya maji tu, issue ya maji tuunganisha maji.
Nimeona sehemu nyingine ya mashine inabidi mfanye manual. Mimi nimeshaona abattoir. Hii sio abattoir yangu ya kwanza. Na ile mashine nyingine ya kuchinjia mmepeleka huku, hamkutumia mashine.
Mheshimiwa, sisi nafanya according to specification na client anataka nini.
Kwa nini?
Hii mashine ni according to bill of quantity na specification.
Ndio, nimeona kuna mashine pembeni pale ipo.
Yes.
Ukienda hivi mkono wa kulia haijatumika. Nikija nione mashine zote ambazo mmeleta kwa ajili ya kuchinja zitumike.
Sawa, sawa, sawa.
Msinifanyie vitu manual.
Okay.
Mkandarasi, kama mnashindwa kusimamia abattoir, tafuteni wataalamu wawasaidie kama hamna ujuzi huo. Nasema hivi, nilichokiona leo ni ubabaishaji mtupu. Ovyo tu. Kilichonifariji ni kwamba angalau naona zile hatua, lakini sio kwamba nakuja kuangalia testing. Hakuna testing yoyote hapa. Ng'ombe anayotaka kuchinjwa atoke ndani ya dakika 10 anachukua masaa.